Na kama Ruto amekubali kunipea Charlene Ruto, Ruto atakuwa two term. Hey. Mbona nipinge? Mbona nipinge? Kama niko na binti yake, tena nikuja hapa niseme one time surely, nitakuwa mwendazimu.
Unatoa wapi unga?
Nitakuwa wapi? Nitatoa wapi hiyo nguvu? Nitatoa wapi unga? Na niko na mtoto wake mcute. Na venye Charlene Ruto ni mcute. So, Mr. Speaker, Ruto anatupima akili, Mr. Speaker. Ruto anatupima akili ya kwamba anasema ya kwamba mavijana waoe na hata ama vijana angali venye wanaishi. Mavijana wanateseka hapa nje. Then yeye anatuambia eti tuoe. Hatuwezi oa bwana. Kama tunataka kama tunaoa, wewe tupe kazi ndio tulishe hao watu wenye tumeoa kwa nyumba. Na then Ruto akasema ya kwamba ukishafika 25 years unafaa kuoa. So pia sisi tujakataa William Samoei Ruto. Hata mimi nataka sana nioe.
Mimi nimeoa.
Lakini nimeangalia wasichana wote Kenya mzima sijaona.
Niko na ngadha.
Nimeona tu Charlene Ruto. Charlene Ruto ndio nimeona. Winnie Odinga ako na mambo mingi. So Mr. Speaker, hii ni offer William Samoei Ruto ametoa. Na mimi siwezi kataa ofa yenye William Ruto ametoa. Winnie Odinga mimi namshukuru kwa sababu tuliongea na yeye, Mr. Speaker. Tuliongea na Winnie Odinga. Tukaongea Winnie Odinga yeye hataki bwana. Lakini hii Charlene Ruto sijajua ni nini anataka. So nitaenda hapo nione kitu venye itakuwa. So William Samoei Ruto mimi niko hapo. Na kama Ruto amekubali kunipea Charlene Ruto, Ruto atakuwa two term. Hey. Mbona nipinge? Mbona nipinge? Kama niko na binti yake, tena nikuja hapa ni Ruto. Unasikia? So sisi tunasema kama kuna kiongozi mwenye ataongea kwa kitu yenye tunataka, tutaenda independent. Tutasema mind zetu.
Sema wewe.
So Gachagua mambo ya kusema eti anapigwa tear gas, bwana Raila Amolo Odinga amepigwa tear gas hadi akakufa. Unasikia? Wewe bado hujapigwa tear gas. Bado hujapigwa tear gas. Rigathi Gachagua anasema one term. Na asemi kwa nini after Ruto kwenda one term yeye anaweza tusaidia, hajawezi sema. Kuna watu walienda kwa Rigathi Gachagua huko kwake. Walirudi hapo wakalia. Aliwasaidia na nini? Nikajua huyu ni mtu hawezi saidia mtu. So sisi tunasema wale ya kwamba kuna watu walienda kwa Gachagua.
Kuna watu
Wakarudi wakasema hapa Gachagua is a greedy person, selfish. Sasa mimi ni huyu anaweza nisaidia na nini? Gachagua apigwe tu tear gas. Lakini hata kama Gachagua anapigwa tear gas, asipigwe kwa kanisa. Unajua place mahali Mungu anaabudiwa, Mr. Speaker, inafaa kuheshimiwa. That's why unaona wale wenye walikuwa wanauza kanisani, Mungu aliwachapa kiboko sana. So William Samoei Ruto, you must respect churches. You must respect the place of God. Hiyo ndio kitu tunasema.
Niambie mada, naongea next.
Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine.
Wewe tu si babu.
Usiku nyamaza bwana.
Kwani wewe si mweni brown?
Bwana, hii chang'aa nakunywa hii. Hii chang'aa nakunywa bwana. Jamaa cha chang'aa. Chang'aa itammaliza.
Mr. Speaker, Ruto, Mr. Speaker, Ruto amesema vizuri.
Wakanyoga mo.
Ruto amesema vizuri. Usiku bwana, weteko bwana.
Mimi naongea hapa.
Mr. Speaker, Ruto amesema vizuri ya kwamba anataka mavijana waoe, na then Ruto akasema ya kwamba ukishafika 25 years unafaa kuoa. So pia sisi tujakataa William Samoei Ruto. Hata mimi nataka sana nioe.
Mimi nimeoa.
Lakini nimeangalia wasichana wote Kenya mzima sijaona.
Niko na ngadha.
Nimeona tu Charlene Ruto. Charlene Ruto ndio nimeona. Winnie Odinga ako na mambo mingi. So Mr. Speaker, hii ni offer William Samoei Ruto ametoa.
Na mimi siwezi kataa ofa yenye William Ruto ametoa. Winnie Odinga mimi namshukuru kwa sababu tuliongea na yeye, Mr. Speaker. Tuliongea na Winnie Odinga. Tukaongea Winnie Odinga yeye hataki bwana. Lakini hii Charlene Ruto sijajua ni nini anataka. So nitaenda hapo nione kitu venye itakuwa. So William Samoei Ruto mimi niko hapo. Na kama Ruto amekubali kunipea Charlene Ruto, Ruto atakuwa two term. Hey. Mbona nipinge? Mbona nipinge? Kama niko na binti yake, tena nikuja hapa niseme one time surely, nitakuwa mwendazimu.
Unatoa wapi unga?
Nitakuwa wapi? Nitatoa wapi hiyo nguvu? Nitatoa wapi unga? Na niko na mtoto wake mcute. Na venye Charlene Ruto ni mcute. So Mr. Speaker, Ruto anatupima akili, Mr. Speaker. Ruto anatupima akili ya kwamba anasema ya kwamba mavijana waoe na hata ama vijana angali venye wanaishi. Mavijana wanateseka hapa nje. Then yeye anatuambia eti tuoe. Hatuwezi oa bwana. Kama tunataka kama tunaoa, wewe tupe kazi ndio tulishe hao watu wenye tumeoa kwa nyumba. Hatuwezi oa. Na watu wenye wako opposition wote muunganeni. Mimi nikiangalia opposition sometimes, nikiangalia opposition naona Kalonzo, naona Matiang'i, naona Gachagua, naona hao watu hakuna hata mtu anaweza shinda Ruto. Hakuna hata kidogo. Juu ukiona Gachagua anasema lugha yake. Ukiona Kalonzo anasema lugha yake. Na Ruto amesema tu kitu alisema wakati Raila alikuwa na nani? Na Uhuru. Eti hao watu nitashinda asubuhi na mapema. Na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta ni watu wakubwa sana. Sasa hawa vinyangarika wengine watashinda Ruto. Ruto atakuwa two term kama mjacheza. Atakuwa two term. So Mr. Speaker, mimi chenye ningependa kusema ya kwamba mimi kama Oria Tibim na kuanga na independent mind, nimesema ya kwamba Christmas imefika. Nataka niende nyumbani nione watu wangu wa Siaya County, nione venye kama hujaoa nione venye nakufanya Mr. Speaker. Kama hujajenga nione venye nakujengea. Mimi nataka nisaidie mayouth. Hata hapa kama hujajenga kuja nitakujengea. Kwa sababu najua mayouth wanapitia vitu mingi. Najua mayouth wanaumia sana. Wewe. Mayouth wanapitia sana. So Mr. Speaker, kuna kitu Winnie Odinga amefanya na mimi namshukuru Mr. Speaker. Winnie Odinga kuna mavijana ameempower sasa hivi Mr. Speaker. Lakini hii bunge yetu tumekuwa supporter ya ODM. Hii bunge hata mtu mmoja tu kutolewa hapa kupewa kazi hakuna. Lakini Winnie Odinga tu amenunulia wale mavijana kamera. So sisi tunaambia ya kwamba tunataka wasichana kama Winnie Odinga. Kama anaweza empower watu, then sisi ni wakina nani tumpige? Eh? So sisi tunasema ya kwamba Winnie Odinga, mimi nataka ukuje hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, usaidie pia mavijana wengine hapa. Ukuje usaidie mavijana hapa. Kwa sababu hii ndio base ya Raila Amolo Odinga. Hii ndio ground yenye Raila Amolo Odinga kama hajafanya kitu yote alikuwa anakujia. So Winnie Odinga, kuja hapa pia uempower watu. Kuja hapa pia ushikilie watu mkono. Tuko na wanasiasa wengi kabisa. Na hakuna kitu hata washai tusaidia nayo. Mtu akikuona na Karenyamu anajua maisha yako imebadilika. Akikuona na Jalas, we maisha yako imebadilika. Hao watu hakuna ba. Akikuona na babu, maisha yako. My friend, mimi nataka kuambia hivi ya kwamba kama bana wewe huwezi niambia kitu bana.
Wacha mtu aongee venye anataka.
Kama hujafanya kitu yote, kama hujasaidia mtu yote kwa hii bunge, hatuta kumind. Hatuta kumind. Na ukitaka usaidizi yetu pia sisi hatutajali. Peter Salasya alikuja hapa. Mimi na songa songa tukaomba Peter Salasya. Hatukuomba hata pesa. Tukamwomba tu kitu kidogo ilimshinda kufanya. Tukagundua hao watu wataki tufike mali wako. So sisi kama muwezi tusimama na sisi, pia sisi hatutasimama na nyinyi, mutaenda home. Mutaenda home. Kama kuna mtu yote amesaidiwa kwa hii bunge, mutaenda nyumbani. Only Winnie Odinga ndio tutakaribisha kwa hii bunge kwa sababu huyo ni my queen. Asante sana Mr. Speaker.